Mwanamke mmoja kutoka kitongoji duni cha Kibra hapa Nairobi anazuiliwa na maafisa wa polisi baada ya kuhusishwa na imani potofu iliyomfanya kudai kuwa mtaala mpya wa masomo ulioanzishwa na serikali ni wa kishetani. Watoto wawili wa mama huyo pia wameshikilia imani hiyo wakisema hawataki kwenda shuleni.
Mary na Ann, yakiwa sio majina yao, wenye umri wa miaka 8 na 10 mtawalia, wanajikumbusha utoto wao kwenye bembea hili lililoko ndani ya kituo cha polisi cha Kilimani. Wawili hao wameripotiwa pamoja na mama yao kwa kuwa mateka wa dini isiyojielewa. Inaarifiwa kuwa mama yao Lilian Manyasi alianza kuwa mfuasi wa kanisa linalofahamika kama Kanisa la Yesu lililoko Makongeni jijini Nairobi. Baada ya hapo mambo yakawa segemnege nyumbani.
Ako kwa kanisa ileweki, hiyo inaweka yeye kwa hizo maimani ya naweza amini ni ya mapepo, hizo imani zake hizo.
Yote haya yalilipuka baada ya watoto hao wawili wa kike kukataa kwenda shule kwa msingi ya kuwa haina manufaa kwao na ni masomo yaliyotoka kwa Shetani.
Siwezi zuia watoto wangu kusoma, mimi nafuata imani yangu. Wenyewe wakitaka kuacha ni kufuata imani wenyewe ndio wataamua, si mimi nitawaamulia.
Ndio nikauliza mtoto mmoja, wewe unataka kusoma ama hautaki? Toka ananiambia mimi sitaki. Roho Mtakatifu imekataa.
Watoto pia ukiwauliza mnataka kwenda shule, sio lazima tuende. Ati Mungu amekataa, masomo ni ya shetani. Ambao inaniuma kama mzazi.
Akaulizwa dawa inasaidia nini? Akasema dawa inaongeza ugonjwa kwa mwili.
Kulingana na mumewe, yote haya yalianza mwaka mmoja uliopita baada ya kujiunga na kanisa hilo, Lilian akishikilia kuwa kuna njama ya serikali kuelekeza watu kwa mafunzo ya kupotoza.
Hiyo NEMIS yenye serikali inasemanga NEMIS, Mungu aliwaonyesha maono akawaambia hiyo NEMIS mnadanganywa ni namba, lakini hiyo namba ni ya kishetani.
Hiyo kanisa kama ingekuwa eneo hii ya Sarang'ombe, na kuambia hata hawawezi shiriki hata lisali moja, tutaibomoa.
Jambo lililomghadhabisha mumewe George aliyepasua mbarika kwa chifu wa eneo la Katwekera Kibra. Maji alipozidi unga wakapelekwa katika kituo cha polisi cha Kilimani, nayo pia haikuwa dawa.
Tulikuwa tunadhani, tulikuwa tumekuja tuone kama pengine mama atashtuka abadili nia yake, bado hako tu vile vile.
Niliambia bwana wangu, mi watoto wangu nitawafundisha neno la Mungu na nitawapeleka kosi kama ni ya cherehani nitawapeleka ama ya kushona viatu.
Jaribio la kumtafuta mchungaji wa kanisa hilo linalofahamika kama Kanisa la Yesu halikufua dafu, huku Lilian akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani na kutarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumatano, watoto wakichukuliwa na shangazi yao. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen, Nairobi.